Wajibu mkubwa sana wa kulinda amani yetu, amani ya taifa letu na amani ya Morogoro yetu. Tukishakuwa na amani katika maeneo yetu, kila mtu atafanya biashara zake kwa kumheshimu mwenzie, na kila mtu atachunga mifugo yake, kwa sababu wilaya ina amani, taifa ina amani. Amani ikitoweka, hakuna mtu atafanya kazi hiyo, na wote tunategemeana. Ili tupate kitoweo, lazima tuje kwenu, iwe kitoweo cha kula, iwe cha kufanya shughuli kwa maana ya sherehe, iwe misibani, lazima tuje kwenu. Kuna faida gani una ng'ombe 5,000 alafu mtoto hajui kusoma na kuandika? Kazi yake wewe unampa ng'ombe tu akachunge. Sasa niwaambie, watoto wote mtakaowatuma kuchunga ng'ombe na wafungulia kesi za kisheria. Mnatumikisha watoto chini ya umri wa miaka 18. Sheria za nchi zinakataa. Migogoro mingine tunazalisha watoto wadogo wanapeleka tu ng'ombe kwenye vyanzo vya maji, wanapeleka tu ng'ombe kwenye mashamba. Hii nilozungumza ni ngumu kumeza, lakini nyepesi kulewa. Sitaki kuona watoto wanatumikishwa katika wilaya yetu ya Morogoro. Wataalamu wangu mlisimamie hili. Kwa hili jambo lingine, ukinipigia simu umeonewa, nitakuuliza swali la kwanza, huyu aliyekuwa anachunga na umri gani? Alikuwa analisha wapi? Mnaelewa vizuri eh? Tutakwenda vizuri tu, kwa sababu nyinyi wafugaji mna mzigo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna makadirio ya uwepo wa mifugo kati ya ng'ombe 160,000 hadi 200,000 na mbuzi 40,000. Mifugo hiyo inafugwa kiasili kwa kutembezwa katika maeneo mbalimbali ambako malisho yanapatikana kutokana na kukosa mfumo rasmi wa kufuga. Ufugaji hiyo imewafanya wafugaji kukumbana na changamoto mbalimbali katika jitihada zao za uzalishaji mali kama vile kuingiliana na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sasa chama cha wafugaji kwa kiwango kikubwa kimejitahidi kutengeneza mahusiano kati ya wakulima na wafugaji hususan kipindi cha kiangazi, kipindi ambacho chenye uhaba wa malisho, jambo linalowapelekea wafugaji kununua masalia ya mazao kwa wakulima kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Pamoja na hayo, bado kuna baadhi ya wafugaji wamekuwa wakifanya uharibifu kwa wakulima na wamekuwa wakichukuliwa hatua za kisheria pamoja na kulipa fidia.